Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, in modern society, religion imetumika kama tool ya kumanipulate people in our society. So imetumika kama tool ya kucon waumini wenye wanaendanga church every Sunday na false pastors ama false prophet. And of which kuna wale true prophets and also true pastors wenye wana preach the word of God. But imefika mahali the false prophets ama the false pastors ndio wamekuwa wengi kwa society, and aim yao ni kugain material wealth ama kusanya do kutoka kwa washirika every Sunday. And moso hizi vitu zinafanyika kwa urban areas, tuseme place kama Kenya, moso hizi vitu zinafanyika place kama Nairobi, Mombasa, Nakuru. So wewe unauza mifugo ama unauza mali yako ya dhamani, then unaletea your pastor pesa ndio akuombe ili usucceed. And many people wenye wanaathirika sana kwa hii con game ni watu wenye ni old, moso watu wenye wako 50 years and above, cause these people, they normally believe that the only way ya kuget rich maybe ni kwenda kanisa, pastor akuweke mkono akuombe ndio maybe usucceed. But the modern generation imeanza kuchange everything. That's why modern generation utapata young youths hawataki kwenda church, cause wanaona church ni kama place tu ya kwenda kuibiwa do every Sunday. And also the modern pastors, vitu zenye wanafanya kwa madhabahu right now ndio zinafanya young people wa avoid kwenda kwa kanisa every Sunday. Juzi tulikuwa tunafuatilia Prophet Owuor venye everything ilifanyika about the way ana con watu in the name of God, and some people walimdefend wakisema ana preach the right gospel of God, but watu wenye wamekuwa close sana na yeye ndio wanaweza tell if at all ana preach the right gospel or not. So again, you remember Pastor Ezekiel of Mavueni Church Mombasa alikuwa ameprophesize about kifo yake, and he said that atakufa hii mwaka, atakufa 2026 on February, but February already ishaisha and right now tuko March, so ni kumaanisha prophecy mpaka sahi haijatimia. So a lot of people again wanajiuliza tu maswali mingi, if this man is the true man of God, mbona prophecy yake kama hii ya kuprophesy about kifo yake ija happen up to now? Because already alikuwa amepatia watu assurance mpaka waumini wake kwamba atakufa on February 2026. Hakusema the exact date, but alisema atadedi on February 2026, and right now tuko mwezi wa tatu and nothing ime happen kwake. So a lot of people wataanza kudoubt if truly umsee alikuwa anasema kitu ya ukweli or just alisema tu kufurahisha waumini wake. So we are expecting to see if Pastor Ezekiel again atareact kwa the statement yenye alisema. So let's wait and see venye kutaenda.